Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu inua tu mkono kwa Yesu. Haleluya. Amen. Naheshimu sana haya mafuta. Ni zaidi ya miaka 5 hatujaonana. Lakini apostle saa zingine nampata kwa mtandao kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mambo ambayo Mungu amefanya hapa ni makubwa. Si hata nyinyi mnaona? Apostle, usimame kidogo. Si ukanyageko viatu yangu hapa. Haleluya. Haleluya. Bible inasema hivi in the book of Exodus 23 ukianzia 20 hadi 25 ya kwamba tazama, nimemtuma malaika awapeleke mahali ambapo nimewaandalia. Kuna mahali Mungu ametuandalia, lakini amemtuma nani? Malaika. Ukiendelea hapo mbele, Biblia inasema chungeni sana msimtie kisira. Apostle pole, tukikutia kisirani usikasirike. Maana tukimtia kisirani hatutafika pale Mungu amefanya nini? Ametuandalia. Mimi nilikuwa ninapinga hicho kitu, lakini nimekuja kujifunza. Mungu akipeana neema mahali, Biblia inasema ya kwamba peana heshima mahali panapostahili nini? Kwa sababu nikitaja jina la apostle wanasema ule wa GECIM. Kitu kikubwa Mungu anaweza akakupa maishani ni jina. Bwana Yesu asifiwe. Sio nini, ni jina. Ndio maana Biblia inasema heri kuchagua jina jema kuliko fedha na dhahabu. Bwana Yesu apewe sifa. Namshukuru Mungu kwa sababu ya nyie pia ambao mmeweza kusimama na huduma hii. Bila nyie labda apostle hangefika pale, anahitaji support yenu. Bwana Yesu asifiwe. Sitachukua muda wenu mwingi. Naitwa Apostle Moses. Jinsi mtume alivyosema, ninafanya huduma sana upande wa Tanzania, kule ndiko ninakohubiri, na nimekuja huku kwa ajili ya likizo, na nikija hapa ndio kanisa la nyumbani, sina kanisa lingine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini kwa hii neema ambayo apostle ako nayo, nataka nitume mahali pamoja. Kama ni pale atanituma. Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Tunaweza ongea mambo mengi, lakini kwa sababu ya muda napenda kuheshimu muda. Pia my sister Faustin, Mungu akubariki. Mimi nikiendaga hivi kwa YouTube nikisikiza hivi wimbo, nasema hii ni ya mwezi na hii itaenda miaka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nilisikiza wimbo wa dada Faustin siku moja, ukiona nikikaa natulia, alafu wakati mwingine wimbo unarudi kwa akili yangu. Huo wimbo una nguvu sana. So Mungu akubariki kwa hiyo neema. Asante kutuwakilisha huko Western. Amen. Mungu awabariki sana. So ninaomba tu nikisema ni heri kumtumaini Mungu, wewe sema tu mambo yako yatakuwa sawa. Maana wakati apostle alikuwa hapa kwa ile structure kubwa ya mabati, tukiimba ni heri kutumaini Mungu, hatukujua atabadilisha weke glasses. Sasa hizi unaona kuna kahewa kanaingia. Hebu weka tu huo wimbo tuimbe pamoja. Nikisema ni heri kutumaini Mungu, utasema tu mambo yako yatakuwa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Aya, nipe tu makofi kidogo. Makofi tu taratibu. Makofi kwa Yesu. Ni heri kumtumaini Mungu, mambo yako yote yatakuwa sawa. Ambia tu jirani kwa imani, mambo yako yote yatakuwa sawa. Ni heri kumtumaini Mungu, mambo yako yote yatakuwa sawa. Nina hadithi moyoni mwangu, naona vema nikueleze. Sina shaka moyoni mwangu ya kuwa wewe utafarijika. Mama moja kwa jina Recho katambulika kumcha Mungu. La ajabu maishani mwake kaonewa sana na ulimwengu. Matatizo yalimsonga, watu wakambeza sana. Ni heri kumtumaini Mungu.
Mambo yako yote
Ambia jirani mambo yatakuwa sawa. Kumtumaini Mungu,
mambo yako yote yatakuwa sawa.
Ni heri kumtumaini Mungu,
mambo yako yote yatakuwa sawa.
Ufukara kwa mama huyu Ilikuwa ni kawaida, mtaa mzima ulimtambua kwa hali yake ya omba omba. Kila macheo mama huyu malangoni mwa majirani, sababu kubwa kutafuta riziki yake na ya wanawe. Kusema kweli, kuna wakati alirudi bila fanaka. Ni heri kumtumaini Mungu, mambo yako yote yatakuwa sawa. Ni heri kumtumaini Mungu,
mambo yako yote yatakuwa sawa.
Yo, ni heri kumtumaini Mungu,
mambo yako yote yatakuwa sawa.
Kweli wahenga walivyonena, Mola wetu si Athumani, akiahidi anatimiza, kwa kuwa yeye ni mwaminifu. Miaka nenda miaka rudi, mateso ya mwisho yalifika mwisho. Leo hii nenda kwake Recho,
utashangaa makuu ya Mungu.
Jumba lake la kifahari, wanawe Recho wamebarikiwa, mazingira yake yametulia, kilio chake kimefika mwisho. Ni heri kumtumaini Mungu, Kama unaamini pigia Yesu makofi.
mambo yako yote. Kumtumaini Mungu, mambo yako yote yatakuwa sawa.
Ni heri kumtumaini Mungu,
mambo yako yote yatakuwa sawa.
Nina jambo moja la kusema kwako wewe uzingatie. Baba vumilia. Mwambie jirani avumilie jamani. Vumilia. Baba vumilia. Najua umekosa kazi, vumilia. Umefiwa na wapendwa,
vumilia.
Shida zako ni za muda,
vumilia.
Mateso yako ni ya muda,
vumilia.
Mungu yu pamoja nawe,
vumilia.
Chenye mwanzo kina mwisho,
vumilia.
Hauna mbele usife moyo,
vumilia.
Hauna nguo ya sikukuu, vumilia. Mawazo yanakusumbua moyo, vumilia. Mungu yu pamoja nawe,
vumilia.
Chenye mwanzo kina mwisho,
vumilia.
Nasema songa mbele usife moyo,
vumilia.
Amen. Haleluya, haleluya.